Huu mradi una majengo 7. Jengo moja ni la cafeteria ambapo ndo lipo mbele yetu. Jengo la pili ni lecture theater lipo chini pale na lipo kwenye stage kama hii. Jengo la tatu ni hostel, undergraduate hostel. Tuna hostel mbili, hostel A na B, ina maana wanawake na wanaume. Kwa hostel A namba 4 na hostel B namba 5. Lakini pia kwa chini pale tutaenda kuona tuna jengo la pathology na anatomy. Ni laboratory ambayo imeunganishwa. Lakini pia tuna laboratory ambayo ni Matthews Laboratory, ne lenyewe liko juu. Lakini katika mradi huu pia tuna jengo la library ambalo lenyewe kutokana na mazingira ya usomaji tuliamua kuliondoa katika nani hawa. Kwa hiyo lilipaniwa kujengwa pale juu, walikuwa wamefanya clearance, lakini kwa saizi baada ya mradi kusimama naona hata majani yameshaota. Mradi huu umekuwa na changamoto nyingi hasa kutoka kwa mkandarasi ambaye ni TBA, kutofanya kazi kwa wakati, ambao tumekuwa tukikaa vikao vingi. Nakumbuka hata Mheshimiwa Waziri alishawahi kuja hapa, kutofanya majukumu yake kwa wakati, na tumekuwa tukilalamika sana. Na hii hatujapata exact jibu la nini kutoka kwa mkandarasi, lakini amekuwa akilalamika kuhusu financial, ile financial wanasema flow yake haikuwa nzuri kutokana na kuwa na miradi mingi. Kwa hiyo tumejaribu kupushi, tumebadili consultants kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anafanya kama design and beauty, TBA ndio alikuwa ali design na anasimamia, lakini katikati ya mradi baada ya kuona mradi hauendi vizuri, tulijaribu kubadili. Wizara ya Elimu ofisi yako ilijaribu kubadili kumweka consultant ambaye anatoka nje, wakamweka wa consultant kutoka Ulinzi, Wizara ya Ulinzi. Pia akajaribu kupushi, lakini bado changamoto zikawa ni zile zile. Kwa mwisho wa siku mpaka ndo tulifikia kuangalia kama kuna uwezo wa kuterminate mkataba ili kuangalia namna gani ya kumaliza huu mradi kwa wakati na kufanya majukumu yale ambayo yalikuwa yako intended kufanywa na taasisi, kwa sababu imekuwa ni kikwazo pia cha taasisi kuleta wanafunzi huku. Tuna hospitali hapa ambayo imekuwa wanafunzi wanatoka kule kuja kujifunza huku. Kwa tumekuwa tunatumia magari. Kwa kama huu mradi wetu ungemalizika kwa wakati, tunafikiri zile hosteli ambazo ziko hapa wanafunzi wangeendelea, wangeweza kukaa huku, ikawa ni rahisi na wao kujifunza.
Kweli mjadala mingi imefanyika kuhusiana na ya jinsi gani ya kurevamp hii project. Tumeshirikiana na Wizara ya Elimu na kikao cha mwisho tulikaa, TBA walikuwa wanasema wako willing kuendelea na mradi. Tukawa tumeambia kwamba kwa sababu mlichukua advance payment 3.9 billion na bado haijawa recovered, basi muendelee ili mraise kazi ambayo inaweza kaleta certificate kalipwa ili mfanye kazi. Wakasema no, condition wanaotupa ni kwamba lazima tuwape tena hela nyingine ili waweze kuendelea na kazi. Kwa baada ya kusema hivyo TBA tukasema jamani, there is no option, ni kuterminate contract. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba contract should be terminated, na last time niwasiliana na watu wa wizara kule Dodoma, wamesema ile letter of intention to terminate the contract imeshaandikwa TBA. Kwa hiyo labda tunachoweza kuomba kwa sasa ni kuharakisha mchakato wa termination, lakini vile vile mtusaidie kama wizara, kwa sababu nyinyi ndio kama client, kwamba labda tupate mkandarasi mwingine, let's say wa jamii ya labda Suma JKT au hata National Housing, achukue hii kazi aifanye imalize, ili hivi support facilities na education na nini ziweze kumalizika na kuweza kukidhi mahitaji ambayo yalikusudiwa katika mradi mzima.
Nilikuwa naona tu kwenye makaratasi na juzi tulikuwa na kikao kifupi na Mheshimiwa Waziri, ali raise concern yake kulingana na hii project na namna gani inamkwaza na inamkwamisha kwa namna moja au nyingine toka kipindi kilichopita. Na kwa kuliona hilo ilibidi tuwe naye hapa hivi leo, lakini kutokana na majukumu mengine imempendeza basi mimi niweze kufika katika eneo hili. La kwanza nimekuja kujionea kwamba hiyo project inayozungumzwa imefikia hatua gani. Kwa sababu tunasema kuona ni kuamini. Kwa kwanza nimekuja kuona ili niweze kuamini iko kinachozungumzwa. Lakini cha pili ni kuweza kwa sasa kushauri namna gani tunatoka hapa. Kwa sababu kama mkandarasi alishalipwa 3.9 billion, alafu bado hakujawa na kazi ya 3.9 billion, anazungumza kwamba aongezwe fedha nyingine wakati huo hayupo hata hapo site kwenyewe. Kwa sababu afadhali mkandarasi angekuwa anazungumza okay, Niko kwenye crisis ya pesa na constraint ya cash flow, lakini kazi zinafanyika site. Tunaona zile movement, tunaona watu hapo. Unaweza ukatengeneza hoja ya kuona kwamba ni kweli huyu mtu ana nia na dhamira ya kuendelea na kazi. Lakini katika hatua hii tunayoiona hivi sasa haionyeshi dalili yoyote kwamba mkandarasi yuko tayari kuendelea na hiyo kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimekuja tu kujifunza na kuona, lakini na kuweza sasa baada ya kuona namna gani tunaweza kushauri namna ya kutoka hapa. Kwa hiyo nayasoma kwenye makaratasi, nilikuwa sijaona physically. Nimekuja leo kuona physically. Sasa tunarudi kwenda kuamua kitu gani cha kufanya. Na hapa ni tunachotaka ni kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa mustakabali wa taifa letu.